Pongezi sana Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama kwa kuchukua hatua za haraka. Na mategemeo yangu sasa, kwa kuwa ushahidi wa matukio haya uko wazi kabisa, sheria itachukua mkondo wake kwa haraka sana, ili iwe fundisho kwa wengine, kama ambavyo matukio ya nyuma yalijitokeza siku za hivi karibuni, ambapo wahusika wameshafikishwa katika vyombo vya sheria na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hilo moja. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwanasihi sana wananchi. Kwanza, kuepuka kuchochewa kuvunja sheria za nchi kuelekea katika uchaguzi, kwa sababu serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yeyote ambaye atakiuka sheria za nchi, basi yenyewe sheria itafuata mkondo wake, na wale ambao wanachochea hali kadhalika. Yeyote ambaye atachochea uvunjifu wa sheria za nchi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi, ama kwa dhamira ya kutaka kuzorotesha haki ya wananchi katika kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kuchagua viongozi wanaowataka, jambo hilo kamwe halitavumilika.
Baada ya tukio hili na kuwabaini hawa, jeshi la polisi lilianzisha msako mkali likishirikiana na vikosi kutoka idara maalum za SMZ kwa usiku kucha wa jana, na hadi leo tunaendelea na msako huo, na watuhumiwa 58 wameshikiliwa na jeshi la polisi. Tunaendelea na hatua za kisheria. Lakini yoyote ambaye atakayejaribu kuvuruga amani, yoyote atakayejaribu kuvuruga amani, jeshi la polisi litahakikisha kwa kushirikiana na vikosi vingine vyote, vyombo vyote vya ulinzi, kwa gharama yoyote amani inatunzwa bila hofu, bila kufumba macho. Kwa yoyote atakayejaribu kuvuruga amani, hatua kali zitachukuliwa kuhakikisha amani inaendelea kuwepo.